Kauli ya Cassper Nyovest ni sahihi. Ni majibu yake Chid Benz, rapa nguli kabisa kunako hapa Bongo, ambaye ameweza kujibu baada ya msanii Cassper Nyovest kutokea Afrika Kusini kudai kwamba hamfahamu msanii yoyote wa hip hop kutokea Tanzania. Lakini baadaye alienda mbali zaidi na kudai kwamba hakuna wimbo wote ambao anaopenda kutokea hapa Tanzania. Lakini kwa maelezo yake Chid Benz anadai kwamba sababu ambazo zimetokea kutokupendwa, kutokufahamika kwa wasanii wa hip hop wa Tanzania ni pamoja na vyombo vingi vya habari kuweza havipigi nyimbo za hip hop, ila nyimbo zinazopigwa ni za wasanii wa Bongo Flava, huku akidai kwamba katika hata yeye nyimbo ambazo zinapigwa mpaka sasa ni ule wimbo ambao ameufanya na Roma, lakini wimbo mwingine ambao amefanya na Fidovato ambao ni nyimbo ambazo pekee ndizo zinazopigwa. Hivyo ni sahihi kwa Cassper Nyovest kusema kwamba hamjui msanii yoyote wa hip hop kutokea hapa Tanzania kwa kuwa nyimbo zao hazipigwi kwenye redio. Cassper Nyovest aliweza kutoa maelezo hayo baada ya kuulizwa ni msanii gani ambaye anamfahamu kutokea hapa Tanzania anayeimba kwa miondoko ya hip hop. Cassper Nyovest aliweza kunyosha maelezo kwamba simfahamu msanii yoyote wa hip hop kutokea hapa Tanzania. Hivyo wengi wakadai kwamba ina maana kweli Cassper Nyovest hawafahamu wasanii, kwa kuwa Cassper Nyovest aliweza kuwataja wasanii wachache tu. Aliweza kumtaja Diamond Platnumz, aliweza kumtaja Harmonize, lakini Zuchu pamoja na Rayvanny, huku akidai kwamba Marioo anamfahamu na watafanya naye collab. Hao tu ndio aliweza kuwataja, na wote hao wanaimba muziki wa Bongo Flava, wao hawarapu tofauti na wasanii wengine wa rap. Kwa hiyo kwa maelezo yake Chid Benz adai kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea hip hop ya Tanzania isiweze kuvuka mbali ni kutokana na vyombo vingi vya habari ambavyo vinakuza mziki wa Tanzania havipigi ngoma za hip hop, na hata zikipiga zinapiga mara chache sana. Akitolea mfano, kwa mfano yeye Chid Benz ambaye ni rapa wa muda mrefu anadai kwamba yeye nyimbo zake ndizo hazipigwi kabisa. Hata kwenye hicho kituo ambacho alikuwa anahojiwa alidai kwamba hata pale kwenye kituo ndipo hawapigi kabisa, la wanapiga nyimbo mbili tu ambazo ni ile ambayo wamefanya na Roma, lakini na ile nyingine mpya ambayo amefanya na Fidovato ambaye ni msanii kutokea Arusha. Hivyo ndivyo ambavyo Chid Benz ameweza kunyosha maelezo kutokana na kauli ambayo alitoa Cassper Nyovest ambaye ni msanii kutokea Afrika Kusini, ambako unajua kabisa ni nchi ya pili kwa kuzalisha wasanii ambao wanaiwakilisha vizuri kabisa bara la Afrika ikitanguliwa na Nigeria. Hivyo kwa kauli ya Cassper Nyovest basi imemfikia Chid Benz, na Chid Benz kanyosha maelezo kwamba mwamba alikuwa sahihi kabisa.